Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi munshi'ul ayyami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Nabiyyun sallama alayhi al-hajar wa naba al-ma'u min bayni usbu'ayhi sallallahu wa malaikatuhu was-salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi. Ndugu zangu Waislamu, anaye haki ya kusifiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu aliyeweka siku hiyo ni ibra kwetu na mawaidha na kuondoa miaka na miezi iwe ni funzo kwetu, na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Salama na amani zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu sote kwa jumla, sisi na nyie pia. Ndugu zangu, kukubaliwa ibada, Mwenyezi Mungu amesema innama, hakika wanaokubaliwa minal muttaqin ni katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu ametutunuku na kutujalia kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi mauila lisiyam. Huyu mwezi unapatikana saumu ndanimo. Hivyo Waislamu, kuna vile ambavyo inafaa kuvitambua na kuviweka katika vitendo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanafanya kile ambacho wanachoambiwa, lakana khairan lahum, ingelikuwa khairi kwao, wa ashadda tathbita, na wangelipata thabati katika hii dini ambayo ingelikuwa ni nzuri kuthibiti. Usiwi na misimamo, leo unaamka katika sunna, jioni unalala katika bid'a, au unaamka Muislamu kisha unatoka katika Uislamu jioni. Hivyo Mwenyezi Mungu alitutaka tufanye kile ambacho tunachoambiwa. Waislamu, saumu ni moja katika nguzo, au mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa saumu ni moja katika nguzo zilizojenga dini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka katika mambo mane, mambo matano. Uislamu umejengeka katika mambo matano. Mwenyewe alisema shahadatu an la ilaha illa Allah, kushahidilia ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja, kisha ushahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah pia mjumbe wake. Kisha Mtume akasema iqamati swala, iqami swala, kusimamisha swala ni moja katika nguzo za Uislamu. Na Mwenyezi Mungu akathibitisha hayo katika kitabu chake, waqimu salata wa atu zaka. Katika nyingine akasema fa intabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia kisha wakasimamisha swala wakatoa zaka ni ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo kusimamisha swala ni moja katika nguzo za Kiislamu. Kisha az-zaka, itai zaka, kutoa zaka ni moja katika nguzo za Kiislamu pia. Kisha Mtume akasema saumu Ramadhana, Saumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha akasema ya mwisho kabisa, hajjul baiti, hajju baiti llahi alharam, kwa hija nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ambayo iko huko Makka, kwenda kufanya hija, kwa sababu hija inapatikana Makka. Waislamu, hizo ni nguzo za Uislamu. Ikikosekana moja katika hizo, kwa yule ambaye ana uwezo wa kuifanya na hakuifanya, anakuwa ameupoteza Uislamu kwa sababu ni nguzo. Amesema mmoja, washdud yadayka bihablillahi mutasima fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu, shikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yao hiyo kamba ni nguzo. Kama kamba zote zinaweza zikakufanyia khiana ya kukatika, lakini nguzo hazikatiki. Waislamu, alikuja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo alipokea Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, ni sahaba, alimuona Mtume mara moja na hakurudi tena kumuona. Alipokea hadithi moja hiyo hiyo. Hiyo hadithi inapatikana katika kitabu As-Suhbatu was-Sahaba. Alikuja msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, ayyukum Muhammadu, nani Muhammad katika nyie? Kuuliza kuwa nani Muhammad katika nyie ni kwamba alikuwa mfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni dalili ya kuwa hakuwa sio mwenyeji wa Madina, kwa alitoka nje ya Madina akauliza. Masahaba akamwambia, dhalika al-abyadul muttaki, mtu ambaye unamuona ni mweupe sana na amechegama, huyo ndiyo Muhammadi. Akatazama kweli akakuta kuna mtu amechegama na rangi yake kidogo ni amemili kwenye weupe zaidi. Akamwambia, ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, kwa sababu Abdul Muttalib ni baba yake na nani? Na baba wa Mtume. Kwa lugha ya Kiswahili tunamwita babu. Ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, na babu mnajua kuwa ndiyo baba. Babu mnafahamu kuwa ndiyo baba. Anachukua nafasi ya baba nafasi nyingi mno. Akamwambia, ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, inni as'aluka mas'alatan fima manahu kama qala, nitakuuliza maswali, fala tajid fi nafsika alayya haraj, na kuomba usikasiriki, usinione mbaya, usinichukulie vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salni yama badalaka, niulize kile ambacho unakiona kinakufaa na kile ambacho unakiona unataka kukiuliza, kile ambacho kimekufikia kimekudhihirikia wewe kuuliza, uliza. Na hapa ndipo mtaona ya kuwa msikasiriki kwa sababu yenu nyie, kasirikeni kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, akamwambia niulize kile ambacho unataka kuuliza. Akamuuliza na kuuliza kwa jina la Mwenyezi Mungu, yeye ndiye alikutuma kuwa mtume wa huyu umma. Anshuduka billah, kwa jina la Allah, kwa uwezo wa Allah, nataka uniambie yeye ndio akakutuma huyo uwe mtume wa huyu umma? Akamwambia ndio. Na hii ni dalili ya kuwa ni shahada. Kama alikutuma yeye ndio ana haki ya kuabudiwa na wewe ni mtume wake. Kwa hiyo akamwambia ndio, ewe Allah. Mtume akasema ndio, kwa jina la Allah. Akamwambia na kuomba kwa jina la Allah, yeye ndio alikutuma utuamrishe tuswali khamsa salawatin fil yawmi wal layla, tuswali usiku na mchana. Akamwambia wallah, ni kweli, ni Allah ndio alinituma niwaambie hivyo. Akamwambia kwa jina la Allah na kuomba uniambie, yeye ndio kakutuma uchukue pesa zetu tutoe zaka? Akamwambia wallah, ndio. Akamwambia tena, yeye ndio kakutuma utuamrishe tusomu mwezi mzima? Akamwambia wallah, ndio, nakuhakikishia. Akamwambia yeye ndio alikutuma uje utuambie twende hija, tutoke tuache majumba yetu twende Maka? Akamwambia wallah. Akamwambia ana rasuluka, mimi ndo mtume wako. Umeelewa? Kwa maana hiyo neno ukisema rasul bila idhafa, bila kuchegamiza nafasi yoyote inajuzu. Lakini usije ukajiita rasulullah, eti mjumbe wa Mungu. Hapana, mimi ni ndio mjumbe wako, nakwenda kuambia watu wangu. Alipotoka akamtizama mtume akamwambia, lakini ule ambaye alikuuliza unamjua?
Akasema hapana. Akamwambia mimi naitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari, mimi naitwa Thalaba ibn Damdam al-Ghifari. Wanasema ndio mtu alimuona Mtume mara moja na akapokea hadithi moja, wala miaut, wala hakurudi tena kupokea. Amepatikana katika kitabu As-Suhbatu was-Sahaba. Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu yake ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Ina maana ukipoteza, una uwezo wa kufunga kisha ukagoma na kukanusha kuwa wewe huyu mwezi sio ibada, wewe umetoka katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, umeipoteza dini. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliufaradhisha kwa kauli yake, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, ya alladhina amanu, enyi mlioamini, ya alladhina amanu, enyi mliomuamini, wacha Mungu mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Aliofaradhishwa mpaka sasa hajapatikana. Tuko sawa jamani? Aliofaradhishwa hajatajwa katika hiyo aya. Ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomuamini Allah mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kisha mwisho wa hizi aya za saumu alizitaja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwisho akenda alivyotaka kumalizia habari za saumu, aliwaambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi. Ina maana aliyofaradhisha yuko. Sasa nani? Mmenielewa vizuri? Mtauliza aliyofaradhisha ni nani? Mwenyezi Mungu akasema wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata dai idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Na hapa mtatazama wakati alizungumza mimi niko karibu, hakusema kul, waambie niko karibu. Alimtoa Mtume kwa sababu hapa haingii. Ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu usitizami wasita, usitafuti wasita, mwite Allah moja kwa moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema mwenyewe fa inni qarib, mimi niko karibu, na mjibu mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Kwa Mwenyezi Mungu wakati alifaradhisha zile aya za saumu, khatama tilka alayati alghurar, alihitimisha zile aya tukufu kwa kauli yake, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi. Lakini Waislamu wakati alifaradhisha zile aya, na wauliza nyie, wakati alifaradhisha saumu aliwaitaje? Ha? Aliwaita enyi watu? Aliwaita enyi binadamu? Aliwaita enyi wacha Mungu. Hivi katika wale ambao waliitwa au wale ambao watafunga siku ya kesho, hakuna wazinifu, hakuna matapeli, hakuna waongo, hakuna waliokula haramu, si wapo? Lakini wote aliwaita nidaa karama la nidaa alama. Aliwaita kwa wito wa ukarimu, wito wa kumtukuza mtu. Hakuwaita kwa wito wa kumtofautisha mtu na mwingine, kwa sababu mkiwa wanamume kuna hukumu zenu ambazo zinawahusu wanamume. Tuko sawa jamani? Kuna hukumu zenu katika Qur'ani, hasa katika mirathi mna hukumu zenu na wanawake wana hukumu zao. Kwa hivi hakuita enyi wanamume, hakuita enyi wanawake, hakuita enyi binadamu, lakini aliita mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kunidaa karama, wito wa ukarimu. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa saumu. Al-saumu huwa al-imsak, ni kujiziwia. Katika lugha ni kujiziwia saumu. Wa minhu qawlu shair, sumu sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu, namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu. Sumu wala tatakallamu, fungeni wala msizungumzi, jifungeni, Wala msizungumzi, innal kalama muharramu. Huyu shairi alikuwa anazungumzia habari za siasa. Katika siasa ukitaka kusalimika, kaa tu kimya. Katika siasa ukitaka kusalimika unafanyaje? Weka kimya. Lakini ukisema watakusonifu nafasi yoyote ile. Unapozungumza katika siasa lazima wakuweke katika kundi lolote lile, ima uzungumze usapoti au uzungumze uwe mpinzani, sawa wala la? Tuko sawa? Kwa hiyo akawaambia sumu wala tatakallamu innal kalama muharramu, jamani fungeni wala msizungumzi, hakika mazungumzo ni haramu. Namu wala tastayqidhu ma faza illa nuwamu, laleni wala msiamki, waliofaulu hawakufaulu isipokuwa wale ambao walilala. Alikuwa analenga siasa huyo jamaa. Kwa neno saumu ni kufunga, kuto kufanya kitu, kujiziwia kuto kufanya kitu. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'an, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sintozungumza. Sawma lan walan ukallima alyawma insiya, sintomzungumzisha mtu yoyote. Kwa hiyo neno saumu ni neno kujizuia. Walahu ruknani, na hii saumu ambayo mnaisikia ina nguzo mbili asasiyani za kimsingi. Saumu ina nguzo mbili asasiyani za kimsingi. Nguzo ya kwanza ambayo ni muhimu na wengi wanaghafilika kwayo, an-niyya, ni nia. Nguzo ya pili al-imsak, ni kujiziwia, anil akli wa shurb, kujiziwia kwa kula na kunywa. Waislamu, nia isingelikuwepo, kanuni za watu zisingetambulika kwenye ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudi, nia isingelikuwepo, kanuni za watu zisingetambulika kwenye ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amesema afshu salama bainakum, zagazeni salamu baina yenu. Salamu ni nini? Ni kanuni au ni ibada? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kanuni au ni ibada? Au lugha kanuni haieleweki vizuri? Ni culture in English language? Ha? Ni culture au ni ibada? Salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ha? Ni culture. Yani kanuni, nchi gani ambayo ina kanuni ya hivyo? Mumicho ya Barundi ni kanuni hiyo? Raul? Ni ibada au ni kanuni? Ni ada. Ni kanuni zetu sisi Warundi kutoa hiyo salamu kwa Waingereza. Kwa hiyo nini? Tayeb. Twende Egypte. Twende Egypte. Egypte ukipita watatoa salamu. Na kuna wakafiri mle na kuna Waislamu. Sawa? Kuna makafiri na kuna Waislamu. Mimi nataka nijue, wote wanaitoa hii salamu. Wote wanaitoa salamu alaikum. Ni ibada au ni kacha au ni ada? Mimi sijui, nyie ndio mnajua Kiingereza. Tayeb. Mnaona tatizo penye linakuja kule Egypte, wakati wako makafiri zaidi ya 30% wako, kama nitakuwa sijakosea, lakini kuwa wapo. Lakini na wao kuna wakati wanatoa salamu alaikum. Sawa? Na Waislamu wanatoa. Nataka nijue kitakachotofautisha iwe ibada au iwe kacha ni kipi? Hapa mnaanza kunipata sasa. Kwa hiyo ile moja ile ile salamu, kuna watu wakiitoa hawaitoi kama ibada, na ile ile salamu kuna watu wakiitoa hawaitoi kama nini? Kama ibada. Kwa kile ambacho kinastahiki hapa kuja kujungua ni kitu gani?
Ni Muislamu kwa sababu Mkristo akiitoa salamu kwa sababu sio Muislamu, haiwezi kuwa ni ibada.
Kwani aliitoa kwa nia gani?
Kwa culture, kwa culture, kwa mazoea.
Tayeb. Na mimi nauliza, Muislamu ambaye aliitoa Kwa kuto kujua kuwa ni au hamaanishi kuwa ni ya Mungu au amani. Maana yake ni hamjawahi kusikia mtu unamwambia utoi salamu, anakaa kimya. Toa salamu, wewe ni Muislamu. Ah, mumeona sasa ndo nini? Salamu alaikum. Nataka nijue hii salamu hii mnaihukumu vipi? Hatuna uwezo wa kuihukumu, lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu alikiweka kije kiiweke sawa hii salamu. Fahimu mwalala? Sawa? Tuko sawa? Haya, amekuja mtu umemtolea salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ukitaka uache. Sawa? Na kuna mwingine anakuja hamsemeshanagi, nione kama hatonijibu. Salamu alaikum. Anaanza kwanza nia yake, nione kama hatonijibu. Salamu alaikum. Nataka tukubaliane hapa, hii salamu ilitoka kwa nia ipi? Ha? Mmesikia? Kwa hiyo nia ikaja kuchukua nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Nitike simu maana naona wako wananipigia, samahani. Naam. Naam. Wa alaikum salam. Umeshatuma mashallah. Niko natoa darsa. Ni kesho. Nishamwambia mufti na kadhi nadhani ameenda kwa RTNB. Naam. Shukran. Waislamu, kitakachotofautisha hii salamu ni kipi? Tumekwenda msikitini, kuna mtu hawagi anasali itlaqan, moja kwa moja. Tulivyokwenda msikitini, tunaingia msikitini kiubinadamu, anabaki huyo. Tumenyanyuka fasi sote, tunakwenda kusali, ye hawagi anasali, lakini alizaliwa na Muislamu na anadai Uislamu. Anabaki au habaki? Mimi nawauliza, anabaki ile fasi au habaki? Atanyanyuka atufate? Swala hii swala inakuwa kwake ni ipi? Alikuja kusali kwa sababu ya Allah au alitufuata sisi? Anaona aibu kuonekana kuwa yeye afanyi nini? Haswali. Kile ambacho kinahitajika hapa, we una uwezo wa kuihukumu hii swala kama sio ya Mungu? Je, una uwezo wa kuithibitisha kama ni ya Allah? Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka nia. Umeona nafasi ya nia? Kama pasingelikuwa nia, ada za watu zisingetambulika kwenye ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada za watu zisingetambulika kwenye ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vingechangana, watu wangelikuwa wanajua kuwa wanafanya hichi kiko huku na ilhali hakipo huko. Nia wanaipigia mfano baadhi ya watu. Kwanza kabla ya kuipigia mfano, ningependa kuambia nia imeingia katika regle juridike tano ambazo zinatumiwa hivi sasa na wana wa sheria. Tuko sawa? Regle juridike kubwa kubwa, yani hizi ndo zilizaaga zingine. Mnajua regle inaweza ikawa kubwa alafu chini pakawa zile ndogo ndogo imezizaa, wanaitaga furua. Acha nitoe mfano. Kuna regle ya kwanza kabisa katika regle tano zinasema au qawaidu alfiqhiyya alkubra, zile kubwa ni tano. Ya kwanza inasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yanakwenda kwa malengo ya mtu, mambo yanakwenda kwa malengo ya mtu. Ya pili inasema al-yaqinu la yazulu bishakki, yaqini haitoki kwa kushakia. Umenielewa? Lakini haitoki kwa kushakia. Acha nitoe mfano. Mmetawaza? Wewe umetawaza magharibi? Umetawaza? Ni kweli? Ni kweli? Kweli. Mnaona? Yuko na yakini. Uzu umekutoka au kukutoka? Angalikina. Haijawahi kufikia siku moja ukaanza kushakia, mimi nimetokwa na uzu au sijatokwa. Sawa? Mtume anasema usitoki hatta tasma sautan au riha, mpaka usikie sauti au harufu.
Tuko sawa hapo? Hiyo ni regle ya pili, inasema al-yaqinu la yazulu bishakki, yaqini haiwezi katoka kwa shaka. Tuko sawa? Yakini haitoki kwa shaka. Asije siku moja mtu anakuambia unaona ule mtoto anafanana na mtu fulani, tizama vizuri. Wewe unakaa ni tizama, inawezekana anatembea kama mtu fulani. Alwaladu lilfirash, kitanda akizai haramu, mtoto wa kitandani. Wewe unakuja kutuletea fujo kwa bana anafanana na mtu fulani. Sasa ndio yananihusu nini mimi? Mmesikia vizuri? Mimi nina yakini ya kuwa mtoto ni wangu. Sasa wewe unataka? Tuko sawa? Alyaqinu la yazulu bishakki. Bana, mimi ni mweusi, mke ni mweusi, alafu tukazaa mtoto mweupe. Sijasema mzungu, mweupe. Sasa hapo shida iko wapi sasa? Wakati wa Mtume alizaliwa mtoto akaanza kuzungumza, akaingia almudall nani alqaif anamuitaga, akasema hii miguu ni katika hii miguu. Wewe usije ukatuletea kitu kwa sababu yakini haitoki kwa nini? Kwa shaka. Tuko sawa? Regle ya pili inasema almashaqqatu tajlubu at-taysir, uzito unaleta wepesi. Uzito huwaga unaleta wepesi. Katika dini hakuna uzito. Wakati umesafiri na pana uzito katika safari yako, sheria ikakwambia ufanyeje? Unakula mchana. Hiyo ni regle ya ngapi? Ya tatu. Regle ya nne, ad-dararu yuzal, dharura inatolewa. Umesafiri nafasi hakuna chakula na kuna nguruwe, utakula nguruwe, sio hivyo? Kwa nini? Ad-dararu yuzal, dharura inaondolewa. Regle ya mwisho, al-ada muhakkama, kanuni na ada. Kanuni na ada ni hukumu kama hazikuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni na ada ni hukumu kama hazikuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenielewa? Hizo ndo zilizaaga regle zingine ambazo ziko katika alqawaidul fiqhiyya. Ziko ngapi? Tano. Al-ada muhakkama, ada inakuwa ni hukumu na yenyewe inahukumiwa kuwa ni hukumu. Kwa hiyo za kwanza hizi regle tano zimetanguliwa na regle ya kwanza ambayo inasemaje? Al-umuru bimaqasidiha, mambo yanakwenda kwa malengo. Mtume amesema innama al-a'malu binniyat, alhasro, yani mambo amali zote zinalipwa kwa nia. Amali zote zinalipwa kwa nini? Kwa nia. Ibada inalipwa kwa nia. Hivi nani amekuja hapa msikitini? Kuna mtu anaweza kuja hapa msikitini anakaa, kumbe bosi yuko hapa, alimwambia mimi nitakulipa saa 2. Akaja kumgoja bosi msikitini kwa malengo ya kufanya nini? Ya kulipwa. Huenda hawagi anasali. Kwa hiyo mambo yanalipwa kwa nini? Kwa nia. Na hapa ukapigia mfano wa nia ili nieleweke vizuri. Nimekwambia ni nia ni katika nguzo za saumu. Ili nieleweke vizuri, wakapigia mfano wa nia. Ni kama mfano wa mtu ambaye tazawaja tauamaini au tauamaini tauamataini, alioa mapacha wawili. Nia ni kama mtu alioa mapacha wawili, afwan, alioa mmoja katika mapacha wawili. Mtu umemchumbia pacha wa mwenzake, nimeeleweka hivyo? Pacha ndo mapasa katika lugha ya hapa kwetu. Umeona mmoja katika mapasa wawili, ukampenda, ukamchumbia, ukamuoa. Sawa, umeoa mdogo au umeoa mkubwa, haijuzu kuwakusanyisha wote, kuwakusanya wote kwa pamoja. Tuko sawa? Umeoa mkubwa au umeoa mdogo, nyi wenyewe mtachagua. Sawa, umeoa mkubwa ule ambaye alianza kutoka, ima wawe vrai jumeau, ndo hivyo mtanikosoa, au faux jumeau, ndo hivyo.
Wale ambao wanafanana sana walikuwa katika kifuko kimoja, wanasema ndio wanaitwaje? Hawa wanafanana sana. Fahimtum wala la? Wanafanana sana. Ukachukua mkubwa ukamuoa, ukakaa naye, ukakaa naye, ukakaa naye, lakini nafsi ikaanza, lakini mimi nilikuwa natizama wapi kweli kweli? Kwa nini sikuchukuaga huyu mdogo? Nimemsikia mmoja zamani, nimekwenda kutembelea kwenye kapitali ya Saudia, Riyadh. Alikuwa mwanafunzi akasema, wallahi mimi najuta kwa nini nilioga mapema. Kuna mabinti wako wanajitokeza tokeza hizi siku ni hatari kweli kweli. Anajuta. Lakini hata huyu binti ambaye amejitokeza leo atarudi, atafanana na yule yule. Kwa hiyo amemuoa huyu mkubwa, kisha baada ya miezi kadhaa iko anatazama, lakini aina ana, mimi nilikuwa wapi? Kwa nini sikuchukuaga huyu mdogo? Basi akaanza kufanya mikakati yake ambayo ni ya hovyo kweli kweli. Mikakati, mikakati, nitampataje huyu mdogo? Na kanuni, watu kama hawa huwaga wanakuja kuishi kwa, anakuja kuishi kwa mwenzake, ndo kawaida mimi naona. Sasa akamleta mdogo wake akasema, kaa hapa unanisaidia kazi za ndani, anamsaidia, anamsaidia. Siku moja mtu akapanga mikakati yake ya kishetani, akasema acha nimtume mke wangu mbali, wakati atakuwa mbali hapa mimi nitatoka kazini nirudi, jambo litaeleweka, sio hivyo? Akapanga mikakati yake, akamtuma labda mke wake, nenda Rumonge. Masafa ya kwenda Rumonge na kurudi, mnasemaje nyie? Antum adra biduniyakum minni, nyie ndo mnaijua dunia yenu kuliko mimi mzungumzaji. Alipopanga hii mikakati, akavizia saa 4 hapa mke ameshaondoka, acha nirudi sasa nyumbani. Anarudi nyumbani, lakini kumbe mke na yeye alijihisi vibaya, mke wake alijihisi vibaya, akaona acha nimtume mdogo wangu Rumonge aniletee hilo ambalo kile ambacho nimetumwa na mume wangu, ende akakilete, akikifikisha basi itakuwa ni vizuri. Akamtuma mdogo wake akaenda Rumonge. Hii ni mifano niko natoa. Alipomtuma mdogo wake huko, yakabaki. Mume alivotoka huko akaja nyumbani, nia yake ni ipi? Nikumbusheni, nyie ndio mnaijua kuliko mimi. Ha? Ni nzuri au ni mbaya? Hii nia alivyoiweka, anakwenda akaingia kwa chumba, yani chumbani, hichi chumba cha shemeji yake. Alivyoingia kwenye chumba cha shemeji yake, hiyo siku wanasema siku ya mtu wa kuvaa nguo ndio alikutana na mkwe wake. Nimesikia hivyo wanasema. Kumbe hiyo siku mke wake alikwenda kufanya usafi chumbani kwa mdogo wake, kwa sababu alimtuma mdogo wake. Alipofanya usafi akajisikia uchovu akalala pale. Na mwanamume alipofika akaingia chumbani kwa shemeji yake akamkuta, kwa sababu ni wa vrai jumeau, akaingia mle, mke akawa yuko tayari, labda kuna umeme kama wa nchi yetu hii, na chumba labda kina giza, kuna watu wanajenga nyumba zinakuwa na giza. Alipoingia kule akampambua, na mke kwa mume wake ana shida gani hapo? Mke akampokea mume wake kama kawaida. Walivyokwenda katika hilo jambo, wamemaliza hapa, alishamaliza akagundua kuwa ule alikuwa mke wake, lakini wakati yuko katika kile kitendo alikitenda kwa nia ipi? Sual, hukumu ya hichi kitendo nyie ndo mnaijua kulingana na nia. Hukumu ya hichi kitendo mnayo sasa au hamjaipata? Hii ni ibada au ni zina?
Zina iliyopita ruhusa
Mmenielewa vizuri au nirudi masala min jadid?
zina iliyopita ruhusa, zina ambayo ilipita ruhusa katikati.
Na wauliza, alitoka anakwenda wapi?
Tuko sawa? Alipofanya kile kitendo alikifanya kwa nia ipi? Kwa maana hiyo hicho kitendo, mbona mnashakia?
Samenuia zina.
Alishamaliza au hajamaliza? Kile kitendo sasa ni kipi? Mmeelewa masala jinsi inavyokuja? Kwa hiyo hukumu ipi? Hukumu yake ni ipi? Mtume amesema, ndo mtume wetu, innamal a'malu binniyat, matendo yote yanalipwa kwa nini? Alhasru hii ndio amesema matendo yote yanalipwa kwa nia. Na regle juridique inasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yanakwenda kwa malengo. Yani lengo linahukumiwa, neno na kitendo kinahukumiwa kwa nia. Nadhani hapa mlishapata masala. Tuigeuze hii masala, niko nataka kuonesheni nafasi nia ilivyofikia. Hii masala tuigeuze. Mtu alitoka amekwenda kazini. Alipokwenda kazini akawa amezidiwa labda kazi za kujifanyia we mwenyewe, kazi zako, na hizi ni kazi bora mashallah. Unafanya kazi yako ukawa umezidiwa. Hii lugha inaeleweka? Ukarudi nyumbani kwako kwenda kumtafuta mke wako. Si unarudi kwako na mke ulimwacha kwako, ukawa umeingia. Ulivyoingia unamtaka mke wako, sheria inakataza, inaruhusu. Lakini hiyo siku mwanamke kajiiba kenda katika matembezi yake, alafu mke mdogo mtu ambaye ndiyo shemeji yako kenda kufanya usafi katika chumba cha dada yake ambaye ndiyo mke wako. Tuko sawa? Alipokwenda kufanya usafi katika hichi chumba, wewe ukaingia ukajipambua, na yeye akaona aibu labda au woga, akashindwa kuzungumza, ukapita ile njia. Tuko sawa? Ulivyopita tayari mambo yamekwisha, ukagundua kuwa ni shemeji yako. Mimi nataka niulize, kile kitendo ulikifanya kwa nia ipi? Kwa hiyo ulikifanya kwa nia ipi? Nzuri, sawa? Kwa hiyo kile kitendo ni ibada au sio ibada? Aina mtu, mbona sauti si hazitoki? Ni ibada au sio ibada? Taib, kama ni ibada, unalipwa thawabu au ulipwi? Hapa panakuja hukumu. Sijazungumzia mwanamke aliyekupokea, mimi nazungumzia uliotenda wewe. Mwanamke hayo ni mengine, mimi nazungumzia wewe uliotenda. Ndio maana Mtume anasema kuna wakati atakuja mtu alipwe njaa, hapati chochote isipokuwa njaa. Hayo ni maneno ya Mtume, lakini alisaumu na watu, sio hivyo? Alisaumu na watu. Kuna wakati analipwa njaa. Hii ni dalili ya kuonesha kuwa nia ina nafasi. Ndio maana Mtume akasema yeyote ya kulala na nia fala siyama lahu, hana saumu. Ikaja kuwa ni nguzo katika nguzo za saumu. Fahimtumuni wala la? Mmenifahamu? Kwa hiyo bayitu, wekeni nia zenu ndani ya saumu. Weka nia. Kwa nini? Innamal amalu binniyat, matendo yanakwenda yanalipwa kwa nia. Weka nia. Mahalluha alqalbu, nafasi ya nia ni rohoni. Nafasi ya nia ni rohoni. Weka nia na Mwenyezi Mungu ndio anaijua ni nia utasoma ula. Kwa sababu kama ingelikuwa talaffuz kuitaja, kuna watu huwaga wanazitaja na hawasomi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mahalluha katika kitabu Taisirul Alam amezungumza mahalluha, nafasi ya nia ni ndani ya nafsi, rohoni. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuwe tukiweka nia. Na wengine wakasema katika alama ni kutasahar, ya kauli sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku Kwa sababu kula daku ni baraka. Kwa hiyo tumepata nini? Nguzo ya pili, al-imsak, kujiziwia wakati alfajiri imechomoza mpaka jua kuzama. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, idha aqbala ash-shamsu min hahuna ila hahuna faqad aftara as-saim. Jua likitoka hapa likizama huku, yani likitoka mashariki likizama magharibi, faqad aftara as-saim ay dakhala waqtu iftar, wakati wa kufuturu umeenea. Nguzo mbili za kimsingi. Waislamu, shahru Ramadan mau'ila lisiyam, mwezi wa Ramadhani ndio nafasi saumu inapatikana ya faradhi. Hiyo saumu ambayo taabada Allahu bihi ibada kama taabada bihi al-umama min qablina, Mwenyezi Mungu amelazimisha kwetu sisi kama jinsi aliwalazimisha waliotutangulia. Waislamu, shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilazimishwa kusaumu fi sanati thaniyati min hijrati, mwaka wa pili Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mwenyezi Mungu anamlazimisha Mtume saumu na wasaumu walio wafuasi wako, watu wako katika umma zao. Thumma mazala sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta wafatihi thumma samahu almuslimuna min ba'di fa'adhamu ma yaqa'u fi hadha ash-shahr huwa siyamu dhalikum ash-shahr atfana ala salati al-muqarrarati fil ayati kulliha. Kitu ambacho kinapatikana ndani ya huyu mwezi kikubwa, mwezi wa Ramadhan, ni saumu pasina kusahau swala. Hautokubaliwa saumu na ilhali hauswali. Mwenyezi Mungu amesema, inni ma'akum la in aqamtumus salah, mimi niko pamoja na nyinyi kama mtasimamisha swala. Waislamu, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu na ni moja katika vile ambavyo mnatekeleza vinawafanya kufaulu. La yutasawwaru abadan min muslimin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah thumma yamadu ila fitrihi min ghairi udhrin la safarin wala marad. Haingiki akili kama inawezekana kuna mtu atakula mchana pasina kwa sababu za kisheria kama safari na maradhi. Na mimi nakwambieni, hamtafungaga saumu ije ilingane na saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tutizame saumu jinsi alivyo saumu Mtume ndo tufunge. Mtume alisemaje? Mtume alikula daku karibu sana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na swala ya alfajiri, kisha akamwambia kuleni daku, kunywa hata maji kama hauna uwezo wa kula daku, lakini ule tu. Kisha Mtume amefuturu tende rutaban, tende hizi laini laini. Alivyokosa tende laini akafuturu tende ambazo zimetoka kwenye mti, ndo zinachumwa sasa mbichi. Alivyokosa hizi mbichi akafuturu tende kavu. Alivyokosa kavu, hasa hasawati min ma, akanywa maji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni vyema mkianza hivyo kama jinsi Mtume alivyoanza, lakini alifuturu kabla hajaswali. Mmenielewa vizuri? Alifuturu kabla hajaswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, fakama anna Ramadan, kama jinsi Ramadan ni mwezi wa kusoma Qur'ani, hivyo hivyo ni mwezi wa kuswali qiyamul layl. Ndio salatu tarawih, ndio swala ya tarawih. Nashangaa wallahi kwa mtu ambaye amekosa kusali swala ya tarawih, utaisali siku gani na ilhali inapatikanaga mwezi wa Ramadhani tu? Yani kikupita yamekwisha. Nataka niulize, swala ya Laisha inaswaliwa na dakika ngapi? Na 30 na nusu na nusu hivi na 40. Waislamu, kuna vitu wanaitaga nadama, majuto. Majuto yako aina nne. Majuto ya kwanza ni ya kawaida, kila mtu alishaga ya juta. Umekataa kula nyumbani ukasema nitakula huko mbele kwa harusi. Acha chakula kikuishie eko sasa, ndio uone jinsi utakavyoishi. Siku nzima utajuta, hivi mimi nimefanya nini? Sio hivyo?
Nani ambaye haya majuto hayajamfikia? Nani? Yupo? Sisi wote tulipitia, mwe wote watu wazima mlipita huko wakati hamjaoa. Majuto ya pili, majuto ya mwaka ni kitendo ambacho kinapatikanaga katika mwaka mara moja akirudiaga. Mwe mlishaga sikia tarawih ya mwezi mwingine? Na waulize, mlishasikia? Ni mwezi wa Ramadhani peke yake tarawih. Sasa utakosaje kuiswali? Utakosaje? Majuto ya pili ni majuto ya umri mzima, umri wote. Ni majuto ya mtu ambaye alioa mwanamke hana uwezo wa kumwacha. Inawezekana? Umeoa mwanamke hauna uwezo wa kumwacha, inawezekana? Kama imetokea siku moja ukaenda kwa Sone, nini nani anaitwa Son Excellence, umeenda anatoaga nini, mashaallah, namba zake, sio hivyo? Si wetu sisi wote, si ni rais wetu? Kwani ni rais wana ni eshaka jisemea mimi ndo baba yenu, mkitaka msitaki. Aliwaambia watu wa Amerika wakati iko Amerika, mnategemea nini? Mimi ndiyo baba yenu. Sasa tafuteni mwingine kama mimi sio baba yenu. Sasa hiyo siku umepata bahati, umekutana naye mzee, mimi naombi. Ndiyo, omba. Mimi kwa kweli nimempenda binti yako, nataka unioze. Mzee akasema chukua na kuoza. Umemuoa ule binti yake. Tuko sawa? Ulivyomuoa sawa, ameslimu, umemuoa, umeishi naye. Sasa amekuudhi, sasa unamwachaje? Sasa nipeni hiyo fikra. Ipo njia ya kumwacha? Wazee wangu, ipo njia hiyo? Mzee ananitizama. Mzee, umeelewa masala hapa? Mzee, kuna majuto ya umri mzima, umri wako mzima. Ni majuto ya mtu ambaye hana uwezo wa kuacha hicho kitu. Mfano, rais wetu umekutana naye, mzee, mimi nina matatizo. Matatizo yako ni yapi? Mimi nimempenda binti yako, nataka nimuoe. Akasema muoe. Ukamuoa. Ulivyomuoa labda mmekorofishana huko baadaye. Sasa je, mimi nakuuliza wewe mtu mzima, una uwezo wa kumwacha? Una uwezo wa kumwacha kwa njia zipi? Sasa nionyeshe hiyo njia.
Unamwacha unakimbia unahama nchi.
Ha?
Unakimbia
Hiyo espace kwanza ya kusema upate hiyo njia ya kuvuka itatoka wapi kwanza?
unamwachia ndani huko.
Mungu atujalie tusipatagi majuto ya umri mzima. Na kuna majuto mabada almauti, haya ni majuto mabaya. Ni wale ambao walifanyaga makosa, walikuwa na uwezo wa kutubu, kisha wakafanya makosa wakaendelea kwenye makosa. Ndio watu wa bid'a mnaosikia hawataki kusikia kama yani hivi wamekaa kwenye mitandao. Sasa mimi ukinigusi mimi na ukinitukana mimi ni vya kawaida, lakini ukirudi kwenye dini narudi. Mmenisikia vizuri? Ukirudi kwenye dini narudi. Wewe kama una uwezo sema sema tu mimi tu, lakini kwenye sunna ukija nitakuja bila kuomba ruhusa. Mtu unaambiwa haki haki haki, unathubutu kukata haki. Haya ni majuto mabada almauti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tarawih inapatikana kwa mwaka mara moja. Tarawih inapatikana kwa mwaka mara ngapi? Mara moja, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Ukiacha hautoipataga isipokuwa mwaka mwingine, na mwaka mwingine ni majala. Wallahi, katika mwaka pamekufa watu wengi Burundi, sijui kama mmeona. Mimi sijapata kulingana na yale ambayo nimeyaona mimi, sijui, lakini nimeona watu wengi tena watu wenye wana nguvu kweli kweli, lakini wanaondoka. Wale marafiki zetu hapa Ruvumera, watu ambao wana nguvu, ndugu zetu wa karibu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Walikuwa Ramadhani ya mwaka jana walikuwa na sisi wamekaza. Hakuna mtu mimi alifariki nikapata mawaidha makubwa zaidi. Alikufa na nguvu kweli kweli. Mnamkumbuka Juma Kiwi? Huyu mtu alikuwa anatembea, unasema mwanaume ana nguvu, amekaza, mwili unamkubalia, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua.
Jitahidini msipotezi nyakati. Tukiswali hakikisheni ibada tunazifanya ala wajhi akmal. Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma dua, kuomba sana. Walimuuliza Mtume, araaita in alimtu annaha hiya lailatul qadri madha aqulu fiha? Mtume, unaonaje nikijua siku ya Lailatul Qadri ndio hii, nisemeaje? Mtume akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ili neno karim halimo, ili neno karim halimo, lakini watu wanalisemaga, lakini halimo kwenye hadithi, ni ziada. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kama ni mmoja. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusamehe, unapenda wenye kuomba msamaha, nisamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe makosa yetu Rabbal Alamin. Na hivyo hivyo ni mwezi wa kutoa sadaka, ni mwezi wa kutoa sadaka. Na kuna watu wengi ambao wana matatizo, watu wengi ambao hawajapata futari, wanafunzi wa dini maskini, wanafunzi wa dini hawajapata futari, hawajui wapi watapata futari, wako, lakini umma umekaa tu kimya. Mimi najua masomo ya maahadi ya Kiange ina watu zaidi, wanafunzi ambao wanaishi ndani 120. Wanafunzi wote wa maahadi ni 308. Hawa wote hawajapata futari. Ufikiria. Na wako, lakini wana Mungu, wana Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu, kuna watu wanagawa futari nyingi tu sana. Lakini tizama tulabi ilmu wametoka Kongo kuja kutafuta elimu, wengine mikoani wako pale hawana la haula lahum wala quwa, lakini mimi nasema wana Allah atawatetea. Kwa ndugu zangu, watu watoe sadaka zaidi, ndio mwezi wa kutoa sadaka zaidi. Naktafi bihadha, tutosheke na hayo. Mwenyezi Mungu akitujalia, Ijumaa pili nyingine itakuwa baada ya swala ya tarawih, dakika 20 zitakuwa zinazidi, tutakuwa tunazungumzia ahkamu siyam na hikam za saumu. Saumu ina hikma nyingi sana, sio ile ambayo mmeizoea katika Qur'ani ile ile, ziko nyingi zimetajwa katika Sunna na zimetajwa katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nujibu ala silatikum. Zimebaki dakika 5 tuswali. Hal min su'al? Shafi'i. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Naam. Naam.
Mifano miwili ya nia mbaya na nia nzuri.
Naam. Naam.
Sasa mimi naulizia hapo katika nia nzuri, njoo imetokea bahati mbaya, umetenda kile kitendo, unajua kama ni mke wako, alafu yule mdogo wa mke amechukua ule ujauzito, vipi hukumu ya kile kitendo?
Naam. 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 Sikutaka kupanua hiyo masala kwa sababu ya muda. Alwaladu lilfira, mtoto ni wa kitandani. Ule mtoto sio wa zina. Umeelewa?
Na hatarisi huyo kweli, anaweza karisi
Vizuri sana. Innamal a'malu binniyat. Umenielewa?
walimwengu sasa kuyakubali yani.
Sasa walimwengu, Shafi, walimwengu mnaotakia nini maskini?
Sheikh, swali la pili hapo hapo Sheikh,
Acha nikwambie kitu kimoja kinachosumbua hivi sasa Burundi ni watu kuogopa kusemwa katika haki. Wallahi, kama mashekhe wote, wasomi wote wangesimama katika haki, wallahi pasingelikuwaga hizi fujo. Lakini kila mtu anantaanza aje, watanituka ndo kinituka ndo iweje. Kuna wengine wanaogopa wasije wakaniroga ndo iweje sasa. Hivi wakikutukana ndo shida iko wapi kutukana? Sema tu haki. Na kuna wengine wanatafuta wingi wa watu, acha nende huku ndo pako watu wengi. Sio hivyo? Sasa hivi watu wasingesemaga haki. Hivi watu wa haki na watu ambao sio wa haki wengi ni wapi? Wengi ni wapi?
wengi wenye sio
Wenye sio wa haki ndio wengi. Sasa tutabakiliaga hivi tunatizama huko nini? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia watu wanaanza sasa kuelewa, kumbe ndio hivi. Zamani walikuwa ukisema wanakuambia ni husda huko unafanya. Zamani. Hivi sasa watu wanaanza kumbe ndio haya. Watu wanakwenda kwenye bida, wanatangaza.
Si hivi watu wanaanza kuelewa taratibu taratibu taratibu. Hapa hapa ablaitu balaan hasan, huu msikiti umefanya kitu ambacho misikiti mingine haijawahi kufanya. Mtu kuja tu kusema neno toka, kama ni hivyo tutoke. Si mlifanya hivyo? Mimi sikuwepo, lakini nilisikia. Tuambie unataka kumaanisha nini? Tuambie unataka kumaanisha nini? Unaona mpaka leo hajatoa majibu. Sasa ni bani tuzungumze haki, sio lazima haki uizungumze uko na kundi la watu, sema haki. Kuna mtu anakuambia unaona, tutafute uslubu mzuri wa kutumia. Tuambieni tutatafuta uslubu mzuri wa kuita bid'a kuwa ni sunna. Niambieni. Mimi sijui, sielewi tunataka kufikia wapi. Lakini kuna watu wako kwenye mitandao, mfano anasema unaona ilikuwa sio wakati wake. Naambie wakati wake ni upi? Umeelewa vizuri? Hawa binadamu, sikiliza nikwambie Shafi. Kuna kitabu kimoja nilikisoma, kauli za kiko kwa lugha ya Kiarabu, cha ni kafiri huyu ambaye alikuwa na hukumu Kiba zamani, rais wa Kiba Fidel Castro. Najua alisomaga sheria, asomaga droit yeye. Aliwaambiaga watu maneno mazuri, napendaga kuyanukulu sana. Haya maneno ni mazuri kimaana kidunia. Anasema hivi, samaki na maji ni marafiki wawili walioshibana. Samaki na maji, narudi, ni marafiki wawili walioshibana. Ingawa samaki hawezi akaishi bila maji, lakini maji yanaweza yakaishi bila samaki. Na yale yale maji huwa ndiyo yanarudi kumchemsha samaki ili apate kuliwa. Fahamtu wala la? Maneno yake mazuri sana. Ana maneno ya hikma sana ya kidunia anazungumza. Kitabu chake kimeandikwa katika lugha, kitabu cha siasa kubwa sana. Anazungumzia watu jinsi walivyo. Ukifata kauli za watu hautasemaga haki. Na kanuni ya haki ukiisema ni mawili: kufa au kuchafuliwa. Mmesikia vizuri? Ndo haki. Jamaa mmoja ana mwimba mziki huyu. Mziki ni haramu, msiseme kuwa mimi na support mziki, lakini aliwahi kusema maneno mazuri. Unamjua huyo jamaa? Ha? Unamjua huyo jamaa? Lucky Philip Dube ni wa wapi?
Simjui.
South Africa. Lucky Philip Dube. Philip Dube. Lucky Dube sijui gisi mnamuitaga, nadhani ndo mnamuita hivi.
La Kidube hivyo.
Huyu jamaa alikuwa anaimba miziki kule South Africa. Aliwahi kuambia watu wa South Africa, sio kila kaburu ni mbaya na sio kila mweusi ni mzuri. Maneno mazuri sana. Matokeo wenzake weusi ndo walimuua, unajua. Akasema ukisema haki kimbia. Wakamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu baada ya haki kuna kujaga upinzani na vita. Fasi nyingine katika maneno yake huyo huyo kafiri akasema haki ukiifunika ni kama pembe la ng'ombe unafunika kwenye kitambaa. Lazima ni haki itambulike. Yaani utafunika pembe la ng'ombe wapi? Kwenye kitambaa? Itaonekana. Lakini matokeo huyu huyu aliyosema haya maneno walimbisha, anasema uongo. Wale wale ndugu zake walimkataliaga wakati anasema. Baadaye wakamuua wao wao. Wakaanza kukumbuka kumbe alisemaga maskini. Sio kila kaburi, yani kaburi wale wazungu. Sio kila kaburu ni mbaya na sio kila mweusi ni mzuri. Huku kuna wazuri na huku kuna wazuri na huku kuna wabaya na huku kuna wabaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kanuni ya haki ukisema utapata upinzani mwingi. Hapa ndipo tunaumilia kwenye nchi yetu ya Burundi. Wengi wamejificha kwenye nini vya wingi wa watu. Wallahu ta'ala a'lam.
Sheikh, sijamalizia hapo Sheikh.
Lakini kumbukeni kuwa tutaswali na tutaswali tarawih na 40 imefika.
Naam Sheikh, namalizia hapo hapo Sheikh.
Naam.
Swali langu nilikuwa ni swali niliulizwa mimi.
Unaona aje tukiliacha baada ya swala ya tarawih?
Ni watu inabidi wapate faida.
Haya, haraka haraka.
Wanasema kama ahlal bida.
Eyo.
Eti si tunasema kama kumswalia mtume ni bida.
Sisi tumesema kumsalia mtume ni bid'a.
Wanakuba maulidi kuwa ni bida.
Sasa kubadilisha hilo neno ndio shida inaanza hapa. Aha.
Wenyewe wanasema ndio ni bida, wanasema ni bida nzuri, wanasema kama ni bida nzuri.
Walikubali kuwa ni bid'a.
Sasa je, swali ni wanajenga hoja hapo hapo, je, tarawe sio bida?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali siku 3 au 4, akaiacha, akaisalia nyumbani. Kwanza sio kwamba aliacha, aliisalia nyumbani ili isifaradhishwe katika umma wake. Unasikia? Mpaka mtume alifariki kwa hivyo hivyo. Mwaka wa pili Abubakar Siddiq, mtume alivyokufa Abubakar Siddiq akahukumu miaka 2 na miezi kadhaa akafa. Iko hivyo hivyo. Mwanzo wa utawala wa Umar ibn Khattab akahukumu swala we watu wanasali kivyao msikitini, wengine majumbani, iko hivyo hivyo. Siku moja akaingia akakuta watu wako wanasali tarawih. Kila mtu na anasali na wenzake na nini makundi. Akasema lau jamaatu munas ala qari'in wahid la kana akmal. Mngewakusanya watu mkasalia nyuma ya umoja ingelikuwa vizuri. Mmesikia? Mmesikia vizuri? Akakuta wamesalia nyuma ya Ubay ibn Ka'b siku ya kufuata. Sual, aliyoanza kusalia tarawih msikitini na mwache mwenyewe ajibu. Nani?
Wenyewe wanasema hivi shekhe, wanasema hivi hapo hapo, wakati sio hivyo. Mimi
Nijibu mimi tuko nakwenda na muda.
nataka nimalizie hapo hapo.
Wanasemaje?
Wanasema kama hapo hapo wakati Abubakar aliwarudisha, sema kama hii ni bida nzuri sawa sawa na ile ile bida ya nani.
Kwanza mimi sijui. Kwanza nataka niulize. Mtume aliwahi kuruhusu maswahaba, makhalifa wakitenda tufuate? Sasa shida iko wapi?
Aliruhusu.
Bida itakuwa iko wapi sasa? Na ndio katoa hiyo idhini. Umesikia vizuri?
Ni kweli kabisa.
Shida ndio iko hapo hapo. Mtume alisema wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashid, shikamaneni na sunna zangu na sunna za nani? Za makhalifa.
Zama kalina.
Acheni tuswali jamani, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na atupe mwisho mwema. Wa sallallahu ala nabina Muhammad.
Muda mwingi hawezi kabisa maswali ya elimu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.